Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kutoa neno lake hapa kwa NANDY. Baada ya NANDY bwana kuwa amemjibu shabiki yake ambaye anajiita Kijipu Chungu. Ushabiki bwana alimwambia NANDY bwana kwamba NANDY, laiti kama angelikufunda mapema, kwa sababu sasa hivi kuna video ambazo zinasambaa zinazomuonesha NANDY bwana akiwa anafundwa, anaambiwa uwe na heshima kwa mume wako, uwe msafi kama hiki chumba jinsi ambavyo kilivyo leo. Anaambiwa siku zote kiwe hivi hivi. Anasema ndoa NANDY anaambiwa ndoa ni usafi. Ndoa ni usafi na heshima. Unaona bwana, sio unaolewa ndo unajiachia kitanda, hata utandiki chumbani pachafu, mume akiingia hapa tamani hata kuingia na tamani hata kesa breni. Uchafu kweli kweli, chumba kinanuka, vitu viko shagala bagala. Lakini NANDY anaambiwa bwana, ndoa ni usafi. Kwa hiyo chumba kama ambavyo kilivyo leo cheupe, naomba hata siku ukiolewa ndo iwe hivi hivi maisha yako yote. Wanafundwa sawa, lakini mwisho wa siku wanajisahau sana. Kisha ingia kwenye ndoa, hizo heshima ambazo walikuwa wanafundwa hazitakuwepo tena. Usafi ambao ulikuwa unafundwa hamna kuwepo tena. Uvumilivu, anaambiwa uvumilivu, kuwa mpole, usiwe mtu wa kupaniki paniki hovyo mbele ya mume wako. Kwa ndo hivyo anafundwa kweli kweli NANDY. Sasa huyu hapa anajiita Kijipu Chungu, yeye akaja akasema laiti kama NANDY wangelimfunda mapema basi asingebeba mimba kabla ya ndoa. Lakini NANDY akaja akasema sasa hapo tofauti ni upi? Anasema si ufunge ndoa ndo uzae au uzae ndo ufunge ndoa. Anasema ratiba imekaa vyema dada. Anasema wengine tumepokea double favor. Unaona bwana kwamba ndoa tunafunga na mimba tunapata. Sasa Mange Kimambi akaja akasema wote mnamjua NANDY yupo anafundwa huko online TV. Anasema mdau hapo kamwambia wangemfunda mapema asingebeba mimba kabla ndoa. NANDY pia akamjibu kwani kuna tofauti gani? Yani akamaanisha kubeba mimba kabla ya ndoa na kufunga ndoa ndo uzae. Anasema ndo kamalizia kwa kusema double favor. Wengine tumepokea double favor. Sasa Mange Kimambi anasema je, kufunga ndoa ndo uzae au kubeba mimba ndo ufunge ndoa, kipi bora? Unaona bwana, au vyote ni sawa? Kwamba kipi bora au vyote ni sawa? Basi weka komenti yako hapo chini. So hapa watu wameweza kufunguka kweli kweli, kila mmoja anasema neno lake kuhusiana na hicho kitu ambacho Mange Kimambi ameweza kuwauliza, ambapo huyu hapa anasema kwamba anafundwa nini wakati kila kitu anakijua, ndio maana akaweza kubeba na mimba. Kwamba NANDY anafundwa nini wakati kila kitu anakijua. Kwa maana yake kufundwa it means takiwa hasa yani ili iwe vyema zaidi na hisi mtu afundwe before hata hajajua mapenzi, au sio? Ya, nadhani ndio inakuwa vyema zaidi kwamba bwana hata anapoingia katika mapenzi anakuwa tayari ameshafundwa, kwa hiyo anakuwa vyema zaidi. Kwa sababu kwamba mpaka anabeba mimba ina maana wameshamfunda ndoa, kwa sababu ndoa ni kile kitendo cha wale kwamba ndoa ni, kwamba kwa sababu ndoa ni kile kitendo na wala sio mavazi. Kwa sababu kwamba sasa anafundwa nini? Yaani mimi sijaelewa, mtu kashabeba mimba hajui nini? Hajui nini sasa? Okay. Kwamba NANDY anafundwa nini wakati tayari kashabeba mimba? Kwa maana yake mtu kufundwa, maana yake anatakiwa afundwe before hajaingia katika mahusiano ya mapenzi. Ndio maana huyu hapa anasema kwamba kufundwa maana yake unafundwa kuhusiana na ndoa. Ndoa ni kile kitendo na sio mavazi, wala sio vitu vingine. Maana yake kuingia kwenye ndoa it means kuingia kwenye mapenzi rasmi. So ndio maana watu wanasema kwamba NANDY anafundwa nini wakati kila kitu ameshakijua. Ameshajua A, ameshajua B, shajua baya na zuri, kashajua zuri na baya. Mwingine akaja akasema anasema dini imetukataza kuhukumu pia kuhukumu, lakini pia tuwaombee tu heri. Kwa sababu kwamba kwa kweli anaweza zaa, kwamba anaweza zaa, acha zae tu. Anasema ndoa ni makubaliano ya watu wawili.
Na tuishaunganishwa na Mungu. Ndoa ni ushahidi tu. Anasema kuzaa ndo muhimu. Anasema kwamba NANDY, zaa mtoto ni baraka na zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu hana kiumbe haramu. Unaona bwana. So huyu hapa anasema ndoa ni kama ushahidi tu, lakini swala ni kuunganishwa na Mungu nyie kati yenu nyie wawili. Na kama basi Mungu akashaunganisha, manake hata kuzaa basi unazaa tu, kwa sababu tayari mmeshapendana na Mungu kashawaunganisha. Mwingine akaja akasema mbona double homa jamani? By the way, NANDY kaandika double fever. Badala ya double favor. Mwingine akaja akasema mwe huyo kwa sababu kwamba akubali tu kachemsha, anasema kwamba kajazwa, atulie hapo. Tunajua anaolewa sababu ya mimba, kuficha aibu ya familia, na anafundwa nini kupoteza tu muda. Mtu hadi mimba anayo kashaishi, wanajuana, mafunzo yao, mafunzo ya siku moja hayasaidii. Anasema kama tabia mbaya anazo haziwezi kuondoka. Kama hujui kuishi na watu, mume hata ufundweje ni yale yale tu. Naona bwana kwamba kama hujui kuishi na watu, mume hata ufundweje huwezi kuishi naye, itakuwa ni yale yale tu. Kwa hiyo manake experience ya kuishi na watu vizuri, nadhani ndio hiyo hiyo unaweza hata ukaibadilisha pia ukaileta hata kwa mume wako pia naye ukaishi naye vizuri. Nadhani of course ina relate, eh? Wanawake wale ambao wakuta watakuishi na waume zao na wanakuwa ni viburi ndani, hata nje pia wako hivyo hivyo. Wakuta nje pia ni mkorofi kweli kweli, ni kiburi kweli kweli, yani ambiliki ashikiki. Kwa hiyo huyu hapa anasema kama mimba tayari kashapata, hamna haja ya kufundwa, maanake anajua A B C D E zote. Zote anajua, mafunzo yote. Na huyu hapa anasema pia kwamba kama mtu tayari ameshabeba na mimba, it means hata kama ana tabia mbaya, hata kama akimfunda vipi, mfundo wa siku moja hauwezi ukaziondoa hizo tabia mbaya alizonazo. Mfundo wa siku moja hauwezi ukabadilisha mwenendo wa maisha yake. Kwa maana yake ataendelea nazo tu mwanzo mwisho. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.